Je, ni kipi hasa kinakuwa kikwazo kwenye matumizi yako ya kila siku ya simu yako ya mkononi? Majibu mengi yanayopatikana hapa ni udhaifu wa simu nyingi kutokuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi moto. Hii imetufanya kutumia simu zetu mchana wote na baadaye kuziacha kwenye chaji usiku kucha, jambo ambalo limekuwa likikemewa na watu mbalimbali na kueleza kuwa kitendo hiki kinaua kabisa betri yako ya simu. Tunaamini kuichaji simu usiku wote, tuna uhakika wa kuamka asubuhi na kuipata ikiwa imejaa na kisha kuitumia siku nzima hadi itakapofikisha 0%. Lakini haya yote yalistahili kufanyika kwenye betri tulizokuwa tukitumia hapo awali na sio betri hizi tunazozitumia siku hizi zenye madini aina ya lithium na carbon. Nikinukuu maelezo kutoka kwa moja kati ya watengenezaji wa betri zenye madini ya lithium na carbon, makadirio ya maisha ya betri ya lithium ni miaka 2 hadi 3 au mizunguko 300 hadi mizunguko 500. Mzunguko mmoja ni unapoanza kuitumia simu yako ikiwa na 100% hadi pale inapofika 0%. Huo tayari tunauita ni mzunguko mmoja. Hivyo betri ya lithium ina uwezo wa kwenda mizunguko 300 hadi 500 kabla haijabadilishwa. Hivyo basi, nini hufanyika pale ambapo unaendelea kuichaji simu yako wakati imeshajaa? Ukweli uliopo ni kwamba betri husitisha uingizaji wa umeme zaidi ya kiwango husika mara tu inapojaa. Kulingana na maelezo ya taasisi ya mawasiliano Wired, inaeleza kuwa hata kama betri yako imeshajaa kwa kiwango cha 100%, bado kina nafasi ya akiba kwa ajili ya umeme zaidi. Lakini kilicho bora zaidi ni kuichaji simu yako mara tu inapofikisha 20% na inapofikisha 80% unaitoa kwenye chaji. Najua sio rahisi kufanya hivyo, japo kama tulivyoona hapo nyuma kwamba sio vibaya kuichaji simu yako zaidi ya kiwango chake husika, yani 100%. Hivyo basi, endapo umeamua kuichaji simu yako muda mrefu kama vile usiku, ni vyema uzingatie kuiweka sehemu yenye hali ya ubaridi na ukavu ili kuepuka joto. Naitwa Haithan Habib ndani ya Teknolojia.